Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea na silsila yetu tulokubaliana sisi na Qur'ani ndani ya mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'ani, na tulikuwa tunazungumzia miongoni mwa sisi kuishi na Qur'ani ni kuishi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ahadi, tunapokithirisha kumshukuru atatuzidishia, la in shakartum la azidannakum. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, leo tunamaliza 10 la kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini yataka tuwe na jalsa ya muhasaba leo, tuangalie haya masiku 10 yamepita vipi, ili tuweze kuongeza juhudi katika 10 la pili linalofuatia. Tufanyie muhasaba namna gani imetuathiri kiasi gani Ramadhani katika haya masiku yaliyopita. Kama Ramadhani imeleta mabadiliko gani kwetu sisi? Kwa sababu ikiwa siku 10 zimepita na hakuna mabadiliko yoyote ulioyaona katika nafsi yako, katika barmaja yako, yani barnamiji zako, katika tafkira zako, katika taa zako, katika ibada, yataka ufanye haraka, ukimbilie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, tukimbilie msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa janna, na tukimbilie janna. Tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu kwa kukithirisha kuleta istighfari na tauba, tukisema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu siku 10 zimepita ikiwa hakuna mabadiliko yoyote, geji ya imani kwako haikuzidi, akhlaqi zako hazikubadilika, nishati yako katika taa haikuongezeka, basi umepata hasara. Yataka ufanye haraka kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta tauba. Ikiwa umeona mabadiliko mazuri, yataka umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa taufiki ya kutumia wakati wako vizuri katika mambo ya khairi. Ukiangalia swala zako umezifanya vizuri, umezitekeleza vizuri za faradhi, tarawehe yako uko mstari wa mbele, kusoma Qur'ani uko mstari wa mbele, kufuturisha watu uko mstari wa mbele, kuamrisha watu mazuri na kuwakataza mabaya uko mstari wa mbele, kukithirisha kunyenyekea na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika thuluthi ya mwisho ya usiku uko mstari wa mbele, wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako, unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kwamba wewe ni katika watu waliofaulu. Lakini ikiwa ni kinyume na hivyo, kwa maana kwamba kila unaloliangalia ni voloa voloa, hamna jambo la maana ambalo umelifanya ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ujue basi wewe umepata hasara. Ni hasara kubwa sana kwamba wewe umepitiwa na siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala imani yako haikuongezeka, wala tabia zako hazikurakibishika, wala bidii yako katika taa hamna. Umepoteza siku 10. Ni hasara kubwa sana. Yataka ujute, na nadamu tauba, kama alivyosema Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kule mwanadamu kufikiria kwamba mimi nimefanya makosa, hivi nilivyofanya si sawa, Inaitwa nadam. Kwa hivyo kama umejuta, basi pia umshukuru Mwenyezi Mungu. Kule kujuta ni hatua ya mabadiliko. So mwanadamu siku zote akitaka apate mabadiliko kwenye maisha yake, ni lazima kwanza akubali ile taksiri alionayo, zile shortcomings zake lazima azikubali. Akubali kwamba mimi nina mapungufu hapa katika maisha yangu, ninavyofanya si sawa, ili aweze kujirakibisha. Na suhba ya watu wema ni muhimu sana, na kuhudhuria majalisi dhikr ni muhimu sana, kwa sababu utapohudhuria majalisi dhikri utajikumbusha au utajifundisha jambo ambalo ulikuwa hulijui, lakini tuchukulie wajua, utakuwa umejikumbusha, na kama hujui utakuwa umejifundisha. Kwa hivyo muhasaba ni muhimu sana, tujifanyie muhasaba matendo yetu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tufanyie hisabu matendo yetu kabla hatujafanyiwa hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man husiba udhiba, yule atakayefanyiwa hisabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataadhibiwa. Kwa hivyo tujifanyie hisabu hapa katika dunia ili tuweze kujirakibisha. Sasa siku 10 zimepita, lazima tujifanyie hisabu, tuwe na stop over hapa kwanza, tuangalie namna gani masiku haya yamepita, tumehuisha sunna za Bwana Mtume kiasi gani katika masiku haya yaliyopita, tumeamrisha mazuri kiasi gani, tumesoma Qur'ani kiasi gani, tumetoa sadaka kiasi gani, tumefanya mambo yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumehudhuria majalisi dhikri kiasi gani? Kwa sababu sote tuna haja ya tadhkir, hasa wale ambao wanaogopa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wanaofaidika na makumbusho. Fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id, dhakir, wakumbushe watu kwa kutumia Qur'ani, man yakhafu wa'id, wale watu ambao waogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So wewe Muislamu ukiwa ni mtu unaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unaogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kufanywa hisabu matendo yako, na hakuna budi hili litapatikana, wewe lazima utasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na utafanyiwa hisabu matendo yako uliyoyatenda. Kwa hivyo yataka uwe ni mtu unatumia wakati wako vizuri. Siku 10 zimemalizika, jiulize ni lipi ambalo umeweza kufaidika nalo. Kama hukufaidika utakuwa umepata hasara, na kama umefaidika umshukuru Mwenyezi Mungu. Usisahau kusubscribe Al Haajar TV na kumtumia mwenzako clip hii, uwe nawe unashiriki katika kueneza da'wa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe ni watu wenye kuishi na Qur'ani, tuishi na kitabu cha Mwenyezi Mungu kukipenda na kukitumia katika maisha yetu, na hadi ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.